Fasili ya kwanza na ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Aidha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuijalia nchi yetu umoja na amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki mbunge, Mheshimiwa Augustine Mahiga mbunge, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa Joseph George Kakunda na Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga mbunge kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mawaziri ili kuongoza wizara mbalimbali. Ni matumaini yangu kuwa waheshimiwa mawaziri mlioteuliwa na waheshimiwa wabunge wote mtaendelea kunipatia ushirikiano katika kuijenga nchi yetu kwa manufaa ya Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii inawasilisha mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa na kiwango na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2019/20 ambayo imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni tathmini ya mwenendo wa hali ya uchumi. Sehemu ya pili ni mapitio ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa mwaka 2018/19 na mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2019/20. Sehemu ya tatu ni tathmini ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 2018/19 na mapendekezo ya kiwango na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2019/20. Tathmini ya mwenendo wa hali ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na juhudi za serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuiandaa nchi kuelekea uchumi wa kipato cha kati, uchumi umeendelea kuimarika. Pato la taifa kwa kutumia mwaka wa kizio wa 2015 linaonyesha kuwa katika robo ya tatu, yaani Julai hadi Septemba ya mwaka 2018, pato la taifa lilikuwa kwa wastani wa asilimia 6.8 ikilinganishwa na asilimia 5.0 kipindi kama hicho mwaka 2017. Shughuli za kiuchumi zilizokuwa na kasi kubwa ya ukuaji ni afya asilimia 13.2, usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 12.4, maji asilimia 10.7, ujenzi asilimia 7.4, habari na mawasiliano asilimia 7.3, viwanda asilimia 7.3 na biashara na matengenezo asilimia 7.3. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2018 mwenendo wa mfumuko wa bei nchini uliendelea kuwa tulivu katika wigo wa tarakimu moja kutokana na kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa chakula nchini na nchi jirani pamoja na usimamizi madhubuti wa sera za fedha na bajeti za serikali. Mfumuko wa bei ulipungua kutoka wastani wa asilimia 4.0 Januari 2018 hadi kufikia asilimia 3.4 mwezi Juni 2018 na kuendelea kupungua hadi asilimia 3.0 Januari 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka ulioishia Januari 2019, thamani ya mauzo ya bidhaa na huduma nchi za nje ilikuwa dola za Marekani milioni 3,300, samahani, milioni 8,300, na thamani ya bidhaa na huduma zilizonunuliwa kutoka nje ilikuwa dola za Marekani milioni 10,462.6. Kwa upande wa nakisi ya urari wa biashara ya bidhaa, huduma na uhamisho wa mali nchi za nje ilikuwa dola za Marekani milioni 2,982.2 kutokana na kuongezeka kwa thamani ya bidhaa za mtaji zilizoagizwa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya miradi mikubwa ya maendeleo. Na kwa matokeo hayo, akiba ya fedha za kigeni ni dola za Marekani Milioni 4884.4 Januari 2019, kiasi kinachotosheleza kuagiza bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi cha takribani miezi 4.8. Kiwango hiki ni zaidi ya lengo la nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa miezi 4.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujazi wa fedha kwa tafsiri pana zaidi, yani M3, uliongezeka kwa wastani wa asilimia 6.6 katika mwaka 2018 ikilinganishwa na ongezeko la wastani wa asilimia 5.5 katika kipindi cha mwaka 2017. Mwenendo huo ulichangiwa na kuimarika kwa ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi kulikotokana na jitihada za serikali kupitia Benki Kuu katika kuchochea ongezeko la mikopo kwa sekta binafsi. Riba za dhamana za muda mfupi za serikali zilipungua hadi wastani wa asilimia 6.4 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 11.1 mwaka 2017. Vile vile, riba za mikopo ya benki za biashara kwa sekta binafsi zimeendelea kupungua kutoka wastani wa asilimia 17.8 mwaka 2017 hadi wastani wa asilimia 17.4 mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo kwa sekta binafsi iliendelea kuimarika kufuatia utekelezaji wa sera ya kuongeza ukwasi kwenye uchumi pamoja na jitihada zilizochukuliwa na serikali kupitia Benki Kuu katika kuchochea ongezeko la mikopo kwa sekta binafsi. Kasi ya ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi imeendelea kuongezeka ambapo Januari 2019 ilikuwa asilimia 7.3 ikilinganishwa na asilimia 2.1 Januari 2018. Sehemu kubwa ya mikopo kwa sekta binafsi imeendelea kuelekezwa katika shughuli binafsi, asilimia 27.9 ya mikopo yote, ikifuatiwa na shughuli za biashara zilizopata asilimia 18.4, uzalishaji viwandani asilimia 11.6 na kilimo asilimia 7.8. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo wa thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Marekani umeendelea kuwa tulivu ambapo katika mwaka 2018 dola moja ya Marekani ilinunuliwa kwa wastani wa shilingi 2263.8. Hii ni kutokana na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha, usimamizi thabiti wa mapato na matumizi ya serikali, matumizi ya gesi asilia na umeme wa maji badala ya mafuta katika kuzalisha umeme, na baadhi ya viwanda nchini kuzalisha bidhaa ambazo awali zilikuwa zinaagizwa kwa wingi kutoka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya tano itaendelea kutekeleza sera madhubuti za fedha na bajeti ili kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unaendelea kuimarika. Tathmini ya utekelezaji wa mpango wa mwaka 2018-19. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2018-19 serikali ilitenga shilingi trilioni 12.00 kwa ajili ya miradi ya maendeleo zikijumuisha shilingi trilioni 9.87 fedha za ndani na shilingi trilioni 2.13 fedha za nje. Hadi Januari 2019, jumla ya shilingi trilioni 2.78 zilitolewa kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo. Aidha, shilingi bilioni 144 zilipokelewa kutoka kwa washirika wa maendeleo na kupelekwa moja kwa moja kwenye miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenye wizara, taasisi, wakala za serikali, sekretariati za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Vile vile, shilingi trilioni 3.80 zimetumika kulipa mikopo iliyotumika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Serikali imeshatenga na inatarajia kutoa kiasi cha shilingi trilioni 1.43 kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi wa kufua umeme kwa kutumia nguvu ya maji mto Rufiji megawati 2115. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo katika mwaka 2018-19 Ni kama ifuatavyo. Kwanza ni ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge. Ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 unaendelea vizuri kama ilivyopangwa, ambapo shughuli zinazoendelea ni ujenzi wa madaraja, makaravati, daraja lenye urefu wa kilomita 2.54 katika jiji la Dar es Salaam, ukataji wa miinuko, ujazaji wa mabonde na utandikaji wa reli. Katika kipande cha Morogoro hadi Makutupora kilomita 422, kazi zinazoendelea ni pamoja na ukataji wa miinuko na ujazaji wa mabonde, usanifu wa njia na ujenzi wa kambi za Kilosa na Ihumwa. Kwa upande wa kipande cha Isaka mpaka Rusumo kilomita 371, hatua iliyofikiwa ni kukamilika kwa mapitio ya upembuzi yakinifu na usanifu wa awali wa njia ya reli. Aidha, taratibu za ununuzi wa mabehewa, injini na mitambo itakayotumika kutoa huduma ya usafiri kwenye reli ya standard gauge zipo katika hatua za mwisho. Katika miradi inayogharamiwa na mfuko wa reli, shughuli zilizofanyika ni kununua vichwa 11 vya treni kwa ajili ya reli ya kati, kuendelea na ukarabati wa reli ya Tanga hadi Arusha kilomita 439, ambapo kipande cha Tanga hadi Mombo kilomita 129 kimeanza kufanya kazi ya kusafirisha mizigo, na ukarabati wa kipande cha kutoka Mombo hadi Same kilomita 124 na Same hadi Arusha kilomita 186 unaendelea. Aidha, kazi ya ukarabati wa mabehewa inaendelea ambapo hatua iliyofikiwa ni kukamilika kwa ukarabati wa mabehewa 15. Pili ni mradi wa kufua umeme wa maji Mto Rufiji megawati 2115. Hatua iliyofikiwa ni kupatikana kwa mkandarasi wa mradi wa kufua umeme unaotokana na nguvu za maji katika Mto Rufiji ambaye ni kampuni ya ubia kati ya Arab Contractors na Elsewedy Electric SAE kutoka Misri, ambapo mkataba wa ujenzi umesainiwa na mkandarasi alikabidhiwa eneo la mradi mwezi Februari 2019. Mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na ukamilishaji wa ujenzi wa miundombinu wezeshi ikijumuisha njia ya umeme wa msongo wa KV 33 kutoka Msamvu hadi eneo la mradi, mifumo ya huduma ya maji na ya mawasiliano ya simu, kukamilika kwa ujenzi wa nyumba 10 na kuendelea na ukarabati wa nyumba 28 za iliyokuwa kambi ya Rubada, ujenzi wa barabara ya Kibiti, Mloka, Mtemere, Matambwe Junction mpaka Mto Rufiji kilomita 210 na Ubenazomozi, Mvuha, Kisaki, Mtemere Junction kilomita 178.39 zimekamilika. Tatu ni kuboresha shirika la ndege Tanzania. Hatua iliyofikiwa ni kuwasili kwa ndege nyingine tatu, moja ikiwa ni aina ya Boeing 787-8 Dreamliner na mbili zikiwa ni Airbus A220-300, na hivyo kufanya idadi ya ndege zilizonunuliwa kuwa 6. Lakini pia kulipa sehemu ya gharama za ununuzi wa ndege moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner na Bombardier Q400 zinazotarajiwa kuwasili nchini mwishoni mwa mwaka 2019. Kufuatia hatua hiyo, ATCL itaanzisha safari za ndege kwenda nchini China na India ambazo kimkakati ndizo masoko mapya ya utalii. Nne ni miradi ya umeme. Hatua iliyofikiwa ni kukamilika kwa njia ya kusafirisha umeme yenye urefu wa kilomita 250 ya msongo wa KV 220 Makambaku Songea, pamoja na vituo vitatu vya kupooza umeme vya Makambaku, Madaba na Songea, hivyo kuwezesha mikoa ya Njombe na Ruvuma kuunganishwa katika gridi ya taifa. Kuendelea na mradi wa kusafirisha umeme wa msongo wa KV 400 wa Singida, Arusha na Manga wenye urefu wa kilomita 414, Kuendelea na miradi ya kusafirisha umeme ya Geita Nyakanazi KV 220, Rusumo Nyakanazi KV 220 na Bulyanhulu Geita KV 220. Kuendelea na utekelezaji wa mradi wa kusambaza umeme vijijini na makao makuu ya wilaya ambapo vijiji 1782 na wateja 96,832 wameunganishwa umeme, hivyo kufikia jumla ya vijiji 1039 vilivyounganishwa na umeme. Kukamilisha utengenezaji wa mitambo minne ya kufua umeme na kupelekwa kwa mitambo miwili ya kufua umeme katika eneo la mradi wa Kinyerezi 1 Extension megawatt 185. Mradi wa kufua umeme wa Rusumo megawatt 80. Hatua iliyofikiwa ni kukamilika kwa ujenzi wa barabara ya kuingia eneo la mradi, kukamilika kwa ujenzi wa kukinga maji, kuanza kazi ya kuchimba handaki la kupitisha maji, kuendelea na uchimbaji wa eneo itakapofungwa mitambo na kukamilika kwa ujenzi wa nyumba mbili kati ya tano za wafanyakazi. Tano ni huduma za maji mijini na vijijini. Miradi 65 imekamilika na kufanya jumla ya miradi yote iliyokamilika kufikia 1659 na vituo vya kuchotea maji kuongezeka hadi 131,370 na kuhudumia wananchi milioni 25,359,290. Upatikanaji wa huduma za maji jijini Dar es Salaam umefikia asilimia 85, katika mikoa mingine asilimia 80, miji midogo asilimia 64 na vijijini asilimia 64.8. Aidha, utekelezaji wa miradi ya maji katika maeneo mengine unaendelea katika hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mradi wa maji wa Ziwa Victoria mpaka Igunga, Nzega na Tabora, mradi wa maji katika jiji la Arusha na Same mpaka Mwanga, Korogwe. Vilevile utekelezaji wa mradi wa maji katika miji 28 wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 465 upo katika hatua za kumpata mtaalamu mwelekezi na mkandarasi wa mradi. Sita ni miradi ya afya. Serikali imeendelea kuimarisha huduma za afya kwa kuongeza upatikanaji wa dawa muhimu katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa asilimia 96. Hatua nyingine zilizofikiwa ni pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa jengo la vifaa vya uchunguzi, yani X-ray building, na kununua vifaa vya tiba ya mionzi katika hospitali ya rufaa ya Mbeya na kuongeza utoaji wa chanjo kufikia asilimia 97. Aidha, serikali imeendelea kuboresha miundombinu ya afya katika ngazi zote ikijumuisha ujenzi na ukarabati wa hospitali za rufaa za mikoa, kanda na kitaifa, ujenzi wa hospitali za halmashauri 67, ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya 352, kuajiriwa kwa watumishi wa sekta ya afya 7680, ujenzi wa nyumba 310 za watumishi wa afya, ununuzi wa vifaa na vifaa tiba kwa hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati. Serikali imeendelea kuimarisha huduma za matibabu ya kibingwa kwa kuboresha miundombinu ya kutolea huduma, ununuzi wa vifaa tiba vya kisasa na hivyo kupunguza rufaa za wagonjwa nje ya nchi katika hospitali ya Muhimbili, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, taasisi ya saratani ya Ocean Road, taasisi ya mifupa Moi, hospitali ya Benjamin Mkapa na hospitali ya taaluma na tiba ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Mloganzila. Saba ni miradi ya elimu. Serikali imeendelea kugharamia elimu msingi bila ada, ambapo kila mwezi kiasi cha shilingi bilioni 24.4 kinatumika. Hatua nyingine zilizofikiwa ni ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya kufundishia na kujifunzia ikijumuisha madarasa 870, matundu ya vyoo 1958, mabweni 210, mabwalo 79, ukarabati wa shule kongwe, Ujenzi na ukarabati wa miundombinu katika vyuo vya ualimu Ndala, Shinyanga, Patandi, Mpuguso na Murutunguru, kukamilisha maboma ya madarasa, mabweni na nyumba za walimu 39, ukarabati wa vyuo vya kati 20 kati ya 54 vya maendeleo ya wananchi, yani FDCs, nyumba za walimu 39, kukamilika na kuzinduliwa kwa maktaba ya kimataifa yenye uwezo wa kuhudumia wanafunzi 2600 kwa wakati mmoja katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ujenzi wa mabweni katika Chuo Kikuu cha Mzumbe yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1000, ujenzi na ukarabati wa miundombinu katika vyuo vikuu vya Sokoine na Dar es Salaam, na mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu 119,214, uimarishaji wa vyuo 10 vipya vya VETA na kukuza ujuzi na ajira, na ujenzi wa shule kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika chuo cha ualimu Patandi. Eneo la 8 ni kilimo. Utoshelevu wa chakula kwa mwaka 2018-19 umefikia asilimia 124. Aidha, serikali imeanza utekelezaji wa programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili ASDP2, na mkazo umewekwa katika kuendeleza mazao ya kimkakati yakiwemo kahawa, pamba, chai, korosho, tumbaku, alizeti, michikichi, mpunga na mahindi. Ili kuongeza ukuaji wa sekta ya kilimo, serikali inaendelea kuimarisha shughuli za ushirika, ujenzi wa maghala na vihenge vya kisasa vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 250,000 katika kanda 7, kuongeza uzalishaji wa mbegu za mafuta hususan alizeti na michikichi, kuimarisha shughuli za utafiti wa mazao, kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na kufufua vinu vya kusindika mazao ya nafaka na mafuta, kudhibiti visumbufu vya mazao, kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo na kuimarisha mifumo ya masoko ya mazao. Vilevile, serikali imeanza kuboresha mifumo ya takwimu za kilimo kwa kuanza usajili wa wakulima. Eneo la 9 ni mifugo. Hatua iliyofikiwa ni kuendelea kuimarisha vituo vitatu vya kuzalisha vifaranga vya samaki vya Kingolwira Morogoro, Mwampuli Igunga na Ruhila Songea kwa kuzalisha na kusambaza vifaranga vya samaki kwa wafugaji wa samaki wakiwemo vijana. Aidha, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi imeweza kuzalisha jumla ya vifaranga 17,301,076 kama ifuatavyo: Kambamiti 11,080,000, Sato 5,072,800, Kambale 1,148,276. Vile vile jumla ya wananchi 6,995 wamepatiwa elimu ya ugani katika ukuzaji wa viumbe maji. Eneo la 10 ni mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga nchini kwetu. Hatua iliyofikiwa ni kukamilika kwa tathmini ya athari za mazingira na jamii kwa upande wa Tanzania, kukamilika kwa tafiti za